Ni upumbavu mtupu. Haya yote yalikuwa ni kama upuuzi mtupu. Utatamani wakati ungerejeshwa ili upate nafasi ya kumrejea Mungu, lakini nafasi hiyo haitakuwepo tena, lakini wakati huo hautokuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio utakapouona wakati wote ule uliotumia duniani ni kama ulikuwa unapoteza wakati, unatamani ungerejeshwa ukafanye yaliyo mapenzi ya Mungu, haitowezekana tena. Na ndio maana unaona tajiri na Lazaro, yule tajiri analia kwa uchungu akitamani apunguziwe hata adhabu, lakini haiwezekani. Alipewa nafasi akiwa ulimwenguni ili aweze kubadilika na kuyafanya matendo yake kuwa mema, lakini akaona kwamba ule wakati ni wakati wa anasa, ule wakati ni wakati wa kutumia ili kufanya starehe za namna nyingi, kufanya mambo mengi ambayo ni ya kupendeza moyo wake. Akauburudisha moyo wake kwa namna alivyoweza, akafanya mambo mengi ambayo kwake moyo wake uliburudika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akalia sana, akasema kwamba ingewezekana hata atumwe Lazaro duniani awahubirie hata ndugu zake, lakini akasema duniani wako wachungaji, wako watu wanaihubiri injili ya Mungu kiasi kwamba hata kama kiasi kwamba wasipowasikiliza hao hawatoweza kuokoka, hawatoweza kuokoka, nao sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Anasema hata angeshuka Yesu mwenyewe, yamkini hata kama angeshuka Yesu mwenyewe aihubirie dunia tena, isingewezekana kumwamini. Na ndiyo maana ana heri yeye mtu yule anayemwamini Yesu na kuikubali Injili hata ingali hamuoni, maana neema yake inashuka na kuja kwake na kufanyika mwana wake na kuepukana na ile adhabu ambayo Mungu ataitoa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mpendwa. Kwa ni kusii kwamba huu ni wakati wa kuchangamka ili tukaweze kuishi na Mungu maskani ile Mungu aliyoandaa kwa ajili yetu, tukaweze kuketi pamoja naye. Tunaiandaa tungali duniani, tunatengeneza tungali katika ulimwengu, ili kwamba mwisho wa siku tukastarehe pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika ile 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imekupasa kuishi ukimcha Mungu. Heri wewe yule mtu.